اللهم إن أحييتها فأحييها على الإيمان والإسلام، وإن توفيتها فأمتها على شهادة في سبيلك. أما بعد، فأوصيكم إخواني وفقني الله وإياكم لطاعته واجتناب معصيته، فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى في كتابه محكم العزيز بعد بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. صدق الله العلي العظيم. اللهم جعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, tumemhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammadi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammadi, nimeihusia nafsi yangu dhaifu sambamba na kuzihusia nafsi zenu tukufu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mafanikio ya mwanadamu yamewekwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hiyo nyumba ya akhira watakaojaliwa kuingia ile nyumba iliyokuwa ya kheri ni wale ambao ni wacha Mungu, kama Allah aliposema, tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina amanu la yuriduna uluwan wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ndugu Waislamu, kadiri siku zinavyokwenda, wataalamu mbalimbali na watafiti mbalimbali wanapofanya tafiti zao za kisayansi, tafiti hizi zinakwenda kuthibitisha ukweli wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo wanalojaribu kulitathmini, kama utalirejea vizuri katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utalikuta jambo lililofanywa na watafiti mbalimbali wa kisayansi likitafitika pia ndani ya Qur'ani tukufu. Mfano mzuri, tulipopata kuwasikia wanasayansi wa zama hizi wakizungumzia spidi ya umeme, wakisema kwamba spidi ya umeme inaendana na spidi ya light, spidi ya mwanga. Ukitafiti katika maneno yao yale, wakieleza kwamba mwanga una uwezo wa kusafiri kuizunguka dunia mara 7 kwa sekunde moja. Ukubwa wa dunia, uwezo wa mwanga kuzunguka na kusafiri, spidi yake ina uwezo wa kuizunguka mara 7 kwa sekunde moja tu. Ukisoma falsafa hii, ukisoma tafiti yao hii, ukataka kuileta ni kwa namna gani inakwenda kuthibitisha utukufu na ubora wa Qur'an, tukarejee katika kisa mashuhuri tunachopenda kukisikiliza, Qissatul Isra wal Mi'raj, ingawa si katika wakati wake. Hatuendi kuzungumza kisa kile, ila tunakwenda kuthibitisha ni jinsi gani Qur'ani inaweza kuthibitishwa na tafiti za kisayansi mbalimbali. Hebu rejea Abu Jahali alipomfikia Mtume Muhammad, kisha Mtume akamweleza habari ya kwamba usiku wa leo nilisafiri kutoka Baitul Haram ila Baitul Maqdis, kutoka hapa Maka kuelekea Palestine. Tena nimerejea ndani ya usiku mmoja tu, safari ambayo wanyama wanaokwenda kwa spidi za kawaida, ile spidi ya mnyama aliyoumbiwa nayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala Inachukua miezi mitatu kwenda na kurudi. Alafu Mtume anasema alikwenda katika hatua ya usiku mmoja tu na kurejea, jambo ambalo liliwashangaza sana na hata kuwatingisha baadhi ya watu waliomwamini Mtume Muhammad. Lakini sasa tukirudi katika tafiti hizi, tukamrejea mnyama aliyetumiwa na Mtume Muhammad, mnyama aliyeitwa Buraq. Na sisi tunaelewa neno Buraq ni neno limepasuka kutoka katika neno barq, kutoka katika umeme. Na tayari tumeona speed ya light kwamba ina uwezo wa kuzunguka dunia kwa sekunde moja mara 7. Tayari hatuwezi kutilia shaka uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposimulia kisa hiki, lakini tunapoelezwa habari za Buraq mwenyewe tunaambiwa anaweka unyayo wake pale linapoishia kuona jicho lake, na maono ya mtu ndiyo light yenyewe. Tunakwenda kukubaliana katika hili kwamba Buraq alikuwa na speed ya light. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim akfaluha, hivi hawa hawaizingatii Quran au katika nyoyo zao kuna vizibo? Ukiangalia walipotafiti na kuthibitisha ukweli na ukubwa wa spidi ya mwanga, tayari wamekwenda kutafiti na kuthibitisha ukweli wa Qur'ani kwamba iliwezekana Mtume Muhammadi salawatullahi wasalamuhu alayhi kusafiri katika safari ile kwa usiku mmoja na kuwahi kurejea katika kitanda chake kikiwa bado kina ujoto. Kama tunakubaliana spidi ya mwanga inatembea zaidi, tena kwa sekunde moja ina uwezo wa kuzunguka dunia mara 7, basi hatuwezi kuwa na mashaka na spidi ya Buraq. Na ndiyo maana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoandaliwa kwenda katika safari ile, kwanza alifanyiwa upasuaji ili kiwiliwili chake kiweze kuhendo spidi ya mnyama anayekwenda kumpanda. Wako watu wanaweza kutengeneza maswali katika safari ya kwenda na kurudi kwa Mtume Muhammad, kama Buraq alitumia spidi ya namna hii, aliwezaje kuzungumza ima kukutana na wale watu na wale matukio yaliyokuwa yakitokea njiani? Hii ni spidi ya Buraq, lakini haimaanishi kwamba hawezi kujikontrol. Lakini pia unaweza kujiuliza swali, sisi tunatumia mawasiliano, anapatikana mtu aidha yuko Msanga na wewe uko Buguruni, una uwezo wa kumpigia simu ukitokea hapa na ile taarifa anaipata kwa sekunde hiyo hiyo yeye akiwa kule. Ni vitu gani vinatumia kusafirisha hii taarifa ili neno unalolitamka mpaka lifike kule kwa haraka na yeye aweze kukujibu kwa wakati, mkawa mnawasiliana ndani ya sekunde moja? Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha katika suratu Alaq kutuonesha uwezo wake mtukufu pale alipotuambia wanadamu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hapa ndipo ninapopataka, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Allah amemfundisha mwanadamu mambo ambayo alikuwa hayajui. Ukirejea katika safari ya Isra na Miraj, namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kusafiri na kuwasiliana na Jibril, wakawa wanashuka kwenye vituo mbalimbali, kisha wanafanya ibada, kisha wanaendelea na kuulizana. Ukirudi katika system ya mawasiliano tayari unaweza kujiuliza. Wanatuambia mtu unapolitoa neno likapita katika mawimbi ya sauti, ile sauti inabadilishwa katika simu kuwa tayari inakwenda na spidi ya umeme.
Inabadilishwa kuwa umeme inapotoka katika mawasiliano yako na kupita katika minara mbalimbali iliyopo karibu yako mpaka kufika katika mnara uliokuwa karibu na yule ambaye unawasiliana naye, ikabadilika sauti ile, ikabadilika kutoka tena kwenye umeme kurudi kwenye sauti yako ya kawaida, ikamfikia mlengo wako. Tendo hili linafanyika ndani ya muda gani? Hebu pata picha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kuna minara mingapi ya mitandao tunayotumia? Mpaka neno hili linasafiri kutoka mnara mmoja mpaka mnara mwingine, kisha liweze kumfikia mlengwa katika taswira hiyo. Kama jambo hili limewezekana kufanywa na wanadamu, vipi limshinde Allah subhanahu wa ta'ala? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim akfaluha, hivi hawa hawazingatii Quran au katika nyoyo zao kuna vizibo? Watukufu wa Islam, tukirejea tena katika safari ya Isra na Miraj inavyothibitishwa na tafiti za kisayansi, tunaweza kujiuliza swali, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimtumia Buraq katika safari ya ardhini na hakumtumia Buraq katika safari ya kimbingu? Kwamba Buraq alitumika katika ile rihlatun ardhiyatun, safari ya ardhini, lakini ile rihlatun samawiyatun, ile Miraj yenyewe akatumika Jibril alayhi salam. Ni nani ana spidi zaidi kati ya Jibril na Buraq? Allah anaonesha ukubwa na uwezo wake wa kuumba. Ni nani ana ukubwa zaidi? Ni nani ana spidi zaidi? Kama science imetuthibitishia kwamba Buraq iliwezekanwa kutokana na sisi tukitafiti kwamba Buraq neno lake limepasuka kutoka katika umeme, kuna spidi ya light inajulikana. Sasa kwa nini isingetumika spidi yake tena kwenda mbinguni? Kwanza ukisoma kile kisa chenyewe cha Isra na Miraj ukakipita kwa uzito na uhakika wake, tunaambiwa safari ya kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni takriban miaka 500 kwa spidi anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatusimulia umbali wa mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni zaidi ya miaka 500. Tena sio kwa spidi ya Burak, kwa spidi ya kinachoweza kwenda mbio zaidi ya Burak. Subhanallah. Ndio maana hapa Burak kaonekana hatoshi kumsafirisha Mtume Muhammad, atamchelewesha wakati safari yenyewe imebeba nini? Miujiza inayokwenda kuwafanya wanasayansi na wengineo washindwe kuendelea kuelewa na kukitafiti kisa hiki, iliyowafanya hata baadhi ya Waislamu wenyewe kutia mashaka. Kuna baadhi ya watu wakasema safari hii itakuwa mtume alienda kindoto. Lakini haya mashaka yanaondoka wapi ukirejea aya yenyewe ya Qur'ani inaposema subhanalladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye asra biabdihi, amempeleka mja wake. Aliyempeleka ndiye anayeondoa hiyo ajabu na uzito wa safari yenyewe. Turejee katika wasifu wa Jibril ili turudi katika mada yetu, kwa nini tafiti za kisayansi zinazidi kuithibitisha kila leo Qur'ani tukufu. Jibril alayhi salam, miongoni mwa wasifu wake, akisimama katika ardhi anagusa mbingu ya saba, lakini umbali wa mbingu moja mpaka mbingu nyingine kwa utembeaji ni mwendo wa miaka 500 kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad. Tazama ukubwa wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu jitazame mwanadamu ulivyokuwa dhaifu. Ndio maana Allah asema khuliqal insana dhaifu, sisi tumemuumba mwanadamu ni dhaifu sana. Mwangalie tu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala Jibril anasimama ardhini anagusa mbingu ya saba. Na huyu si kiumbe mkubwa kuliko vyote, viko viumbe wakubwa kuliko Jibril alayhi salam. Lakini mtazame wasifu wake Jibril alayhi salam, ana mbawa 600. Na Jibril alayhi salam alikuwa akikunjua mbawa zake mbili ni baina al-mashriqi wal maghrib, zinafunika mashariki na magharibi. Wasifu Wa kiumbe ambaye kinampeleka mtumi katika safari ya Mi'raj. Miongoni mwa kazi alizozifanya Jibril alayhi salam za kutisha, aliinyanyua ile Sodoma na Gomora, watu wa Lut, alipowapandisha juu, ile kelele zao walizokuwa wakipiga zilikuwa zinasikika katika mbingu ya kwanza. Taona huyu mtu alikuwa na nguvu na mabavu ya kiasi gani. Mtu mmoja tu amenyanyua kiumbe kimoja tu, kimenyanyua pande cha ardhi kile cha Sodoma na Gomora, na watu sauti zao zikawa zinasikika katika mbingu ya kwanza. Kisha akapindua ikawa juu chini katika lile tukio la Sodoma na Gomora. Watu wa Lut walikutana na hiyo adhabu yake. Ukitaka kujua spidi na uwezo wa Jibrilu alayhi salam, rejea katika kisa cha Ismail na baba yake, pale ambapo Nabiullahi Ibrahim ananyanyua kisu anataka kuweka katika shingo ya mtoto wake ili aweze kuchinja. Baada ya kuonekana lile jambo limewezekanwa, anaagizwa Jibrilu alayhi salam, anaambiwa nenda peponi kachukue kondoo wa kafara, uwai ukamkomboe Ismail. Ilitumika spidi ya kiwango gani? Kisu kisiguse shingo. Kitendo cha kisu kunyanyuka kabla hakijafika kwenye shingo, Jibril alishafika peponi kumchukua huyo kondoo na tayari alishafika naye kwa Ibrahim. Tunaambiwa fanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ruya. Ni zaidi ya spidi ya mwanga ilitumika na Jibril alayhi salam. Vinginevyo safari hii aliyokwenda Mtume Muhammad isingekuwa na tafiti za kisayansi, isingekuwa safari yenye kuwezekana. Turejee ndugu yangu katika iman, pamoja na ukubwa wa Jibrilu alayhi salam kwenye kuthibitisha baadhi ya vitu ambavyo wanasayansi wanashindwa kuprove, aliondoka na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka katika mbingu ya saba, fauqa sidratil muntaha, na ukubwa wake wote Jibrilu alayhi salam alipofika hapo sidratil muntaha ikawa kama mbu ametua katika jani. Hebu tazama ukubwa wa mbingu zina ukubwa wa kiasi gani. Fauqa sidratil muntaha, Jibril na ukubwa wake wote, tunasema akisimama katika ardhi anagusa mbingu ya saba, lakini alifika pale akawa mdogo. Mtume Muhammad asema alishangaa, Jibril amekuwa dhaifu. Kisha anamwambia Mtume Muhammad, hapa tulipo siwezi kunyanyua hata punje ya ubaa wangu. Uko unapopaswa kwenda unatakiwa uende wewe Muhammad, na mimi sitoshi kufika huko. Albasharu la kalbashar, anayetakiwa kwenda huko ni albashar la kalbashar, ni mtu lakini si kama watu wa kawaida. Tafiti za kisayansi kila siku kukicha zinathibitisha ukweli wa Qur'an. Watukufu wa Islam, kama utapata nafasi vizuri ukaingia katika kusoma ukapitia falsafa mbalimbali ama tafiti mbalimbali zinazotolewa na wanasayansi, hautaacha kukaa chini ukathibitisha ukweli wa Qur'an. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiita Qur'an ni kitabu kisicho na shaka ndani yake, ni nani anaweza kutengeneza mashaka juu ya Qur'an? Allah aliposema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Tunaweza kuuliza tafiti nyingine mbalimbali tukiachana na light, tafiti nyingine mbalimbali zinazoweza kuthibitisha ukweli wa Qur'an na tukazipata. Awalam yara al-insan, awalam yara al-insan, hawaoni wanadamu. Allah asema katika Qur'an hivi, hawaoni wanadamu kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vimeshikana, fafataqnahuma, tena akatumia neno fataka Allah, tukavitenganisha. Ndio leo wakakaa watu wakatengeneza ile theory yao ya Big Bang Theory, kwamba lile pasuko kubwa ambalo likatengeneza kupasuka kwa mbingu na ardhi, kuachana kwake, Big Bang Theory. Tayari wanachokizungumza kimetafitiwa ndani ya Qur'ani tukufu. Watu wa jiografia wanaelewa zaidi tunapozungumzia Big Bang Theory. Falsafa nyingi za kisayansi Zinakwenda kuthibitisha yaliyoelezwa na Qur'an. Ndugu zangu katika imani, tumewahi kuelezana katika mimbari hii wanasayansi wengi walivyoweza kufanya tafiti zao walimrejelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukawataja kwa majina, lakini tuchukue proof moja ya yule Mfaransa Jacques Constantine, kwa sababu kitu ambacho amekiprove Jacques Constantine kimeitaja moja kwa moja Qur'an. Yasikilize maneno yake Jacques Constantine alipoelezwa habari mbalimbali. Mtafiti huyu wa viini tete alipoelezwa habari za lulu na marjan, alipoelezwa habari za maji chumvi na maji baridi, kisha akenda kufanya tafiti katika bahari, akamrejea Ibn Sina. Alipomuuliza unasemaje kuhusu Qur'an, akasema maneno ya Kifaransa, je témoigne que le Coran est la parole de Dieu. La science du sud no da firne la histoire. Je puis la mie kateresa. Je témoigne que le Coran est la parole de Dieu. Kama ingelikuwa watu wa lugha arabia, hii kauli iliyotumika mwanzo angesema ni inna, harfu tawkid, tansabu al-isma wa tarfa'u al-khabar. Inathibitisha je témoigne que le Coran est la parole de Dieu. Nina hakika Qur'ani ni maneno ya Mungu wa kweli. La sayansia dusidi no dafirne la histoire. Hakuna mwanasayansi atagundua kitu asithibitishe ukweli wa Qur'an. Huyu ni Jacques Constantine, si Muislam, ni Mfaransa, kafanya tafiti zake, kila anaporuka anaona kila anachokitafiti akirejereshwa katika Qur'ani anaoneshwa. Walipokwenda kutafiti reproduction system ya mimea wakaikuta imeelezwa katika Qur'ani. Walipomaliza tafiti zao za reproduction system ya viumbe hai wanadamu, kiachana na viumbe hai mimea, tayari waliikuta imeelezwa katika Qur'an. Wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameichambua zaidi. Wakaketi kumtazama profesa wa Uislamu Mtume Muhammad. Kwa nini Jakia asiandike maneno haya? Je témoigne que le Coran est la parole de Dieu. La science du sud no dafirne la histoire. Je puis la mie katersa. Tena nasema nina hakika hii Qur'ani ni maneno ya Mungu wa kweli. Hakuna mwanasayansi atagundua kitu asithibitishe ukweli wa Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya karne nyingi zilizopita, lakini haijapatapo kupitwa na wakati. Ndugu zangu katika imani, malasafi shadid, umma wa Kiislamu leo ambao ndo umeteremshiwa Qur'an uko mbali na Qur'an. Na ndio maana Allah anauliza umma wa Kiislamu, afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa hawaizingatii Qur'ani kweli? Am ala qulubihim akfaluha, au katika nyoyo zao kuna vifuniko? Kwa mazuri haya, kwa tafiti zao wanasayansi wanairejea Qur'ani yenyewe, ninyi mliopewa Qur'an hamuizingatii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunasikiliza na kufuatisha matendo yaliyokuwa mema. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami' lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim akfanuha. Sadaqallahu al-aliyyul azim.